Unafanya nini hapo? Si nimefikiria ushaenda.
Babe, hata ni breakfast nadhani ulikuwa unaniletea jamani.
Breakfast gani?
Si umenyima chakula usiku lakini.
Chakula gani?
Sawa. Chakula ya kwanza ile ulinipa tu kwa katika kionjo tu. Lakini ya pili ndo hata kushughulika mamangu. Nini?
Amka. Nenda ukale kwa ule mrengo wako mwingine.
Punguza hamaki mke wangu lakini basi pole.
Nasema amka. Nenda ukale kwa ule mrengo wako mwingine.
Sawa, nimeamka na kwenda wapi jamani mke wangu lakini
Nenda. Ondoka. Nenda, ondoka.
mke wangu jamani.
Ondoka bwana, ondoka. Ondoka, nenda.
Si mimi nafikiria aliyopita yashapita lakini mke wangu.
Afadhali Peter alimkana Yesu. Wewe ni Judas Iscariot mkubwa. Umenisaliti kama Judas alivyomsaliti Yesu. Umenisaliti kabisa mimi na watu wangu.
Sawa, lakini si mimi nafikiri wafahamu kuwa damu ni nzito kuliko maji mke wangu lakini.
Okay, kumbe yangu ngozi.
Hey, si nilikwambia hii kabila hii bure kabisa. Hawa ni kama kunguru, hawafugiki.
Oh, kwa hiyo wewe ndio umekuwa ukinipikia majungu ndani ya nyumba yangu. So, wafaidika nini ukaanza kunivunjia nyumba kwangu?
Nyumba gani? Nyumba ipi?
Anamwongelesha yule bwana.
Ah, wewe bana usichafue moyo.
Wewe unafaidi nini kwa kunivunjia nyumba yangu lakini?
Ah, Buda, kwani hatuvuki tena? Tumekungoja jo.
Tulia ndugu yangu, tuna mazungumzo hapa.
Ah, kwani unasafiri?
Mazungumzo hapa.
Kuona na mabegi?
Tulia bwana, ni mazungumzo tu, hamna tabu, mazungumzo tu. Mazungumzo tu, mazungumzo.
Eh? Hata huyu yako hapa.
Ulitaka we wapi? Umetaka kuwe wapi?
Hivi kwani mbona sielewi? Ama kimeumana?
Mimi ati mambo ya bana, hii mambo ya uchaguzi mimi yashanitia kiwewe. Kwenda kupiga kura ndio tayari shanivunjia nyumba yangu. Mimi hata nishachoka ndugu yangu bana.
Ah, bro, kupiga kura ni muhimu sana. Hiyo kura yako inaweza kuleta mabadiliko mengi sana.
Wakati nanivunjia nyumba yangu ndugu yangu.
Kura, hiyo kura yako moja hiyo ni haki yako ya kimsingi. Hiyo kura yako inaweza kumtoa kiongozi mbaya na kumuingiza kiongozi mzuri.
Lakini sio kwa gharama ya kunivunjia nyumba yangu bwana, simnielewe.
Kiongozi yupi?
Usipopiga kura ni hasara kubwa sana kwako wewe binafsi na kwa taifa zima.
Hasara gani?
Utakuwa hujawajibika kama Mkenya daima.
Katika Ukenya udaima sijakataa. Ni wajibu wetu sisi sote kama Wakenya daima kudumisha amani, upendo, undugu, umoja na hayo mengine yote. Lakini sasa ndugu yangu tu mimi nina swali. Katika gharama ya kunivunjia nyumba yangu vipi? Hapo tu ndo pale mchabi yangu. Maana mimi hapa nimeshafukuzwa yani. Begi yangu ili hapo, unataka kujua tuenda wapi? Huko tunakokwenda mimi sijui ni wapi. Kisa na maana mimi niko mrengo mwingine, mke wangu uko mrengo mwingine. Tabu. Nyumba ishavunjika.
Yeah. Mimi hapa nilipo ni Mkenya halisi, na kwa hakika nimetenda wajibu wangu. Nimechagua kabla ya kupiga kura na nimewajibika kwa kufanya wajibu wangu, kuipiga kura yangu, kumtia kiongozi nimpendaye. Kiongozi si lazima awe mjomba wangu, kaka yangu, dada yangu au nani, la. Nimechagua kiongozi ambaye kwamba ana uadilifu. Nimechagua kiongozi ambaye kwamba hana tabia za ufisadi ama za unyanyasaji. Huyo ndio kiongozi tunayemtaka na nimechagua. Na kura ni siri yako, kama vile mimi kura ilikuwa ni siri yangu. Kwa hiyo hatuna budi kuachana na mambo yaliyokwisha pita ya kura. Wajibu ulioko ni kuwajibika. Mwalimu aende zake darasani, achukue chaki, awafundishe watoto. Mechanic aende kwenye gareji yake, ajenge taifa kwa kutafuta riziki yake. Maneno mengi ambayo kwamba yataleta utengano hayana maana. Kitu tunachotaka Kenya ni amani. Kiongozi atakayekuwa ametambuliwa na kutangazwa yeye ndiye, basi huyo ndiye. Amuae mama ndiye baba. Hatuna haja ya kuwa na tafarakani, huyu yuko huku, huyu yuko kule. La, sasa ni sisi Tuwe kitu kimoja. Kiongozi atakayekuwa amekubalika si kiongozi wa upande mrengo mmoja, la, huyu atakuwa ni kiongozi wa mirengo yote, atawaangalia watu wote, atawahudumia Wakenya wote. Sisi hapa tulipo, na tutakubaliana nami kwamba mimi ni Mkenya na wewe,
Mimi Mkenya pia.
kwa hivyo sisi ni Wakenya, na Kenya hatutabanduka milele,
Sisi ni Wakenya.
Kwa
hatutabanduka ng'o.
hiyo mzee wangu, kitu ambacho najaribu kusema ni kwamba tangu sisi sote hatuhami Kenya, kwa hiyo hata nyumbani kwangu pia sitohamishwa, sio?
Naam, bila shaka hayo ndio umuhimu.
Mke wangu umesikia? Lakini
Umesikia bwana?
Umesikia?
kama hatuhami Kenya, mbona unanihamisha kwa nyumba?
Hami.
Watu wasameane, watu wakubaliane, tukubali matokeo.
Si ndio? Si ndio bibi? Au sio mzee?
Hebu nionesheni kwa matendo kwamba sasa hata banduka anarudi kwake.
Baby. Au sio? Hakuja.
Haya, twende basi ndani.
Ah, jamani, vigelegele!
Mzee
Hivyo ndivyo ilivyo.
haya sawa.
Asanteni sana. Hivyo ndio tunavyotaka mambo yaendelee vivyo hivyo.